Katika hali isiyo ya kawaida, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Musoma imewahukumu kunyongwa hadi kufa watuhumiwa saba, wakiwemo sita wa familia moja, kwa kuhusika na mauaji katika matukio tofauti katika wilaya ya Tarime na Serengeti mkoani Mara. Hukumu hiyo ilitolewa mwishoni mwa wiki iliyopita na jaji wa mahakama hiyo Ephery Kisanya katika kikao cha Mahakama Kuu Kanda ya Musoma kilichosikiliza kesi tatu za mauaji PI namba 16 2018. Watuhumiwa waliohukumiwa kunyongwa ni Kanga Nyamanche, Tini Nyamanche, Mangera Nyamanche, Machera Warioba, Sasi Kibuche na Amos Mwita, ambao kati ya saba waliokuwa wakituhumiwa kwa kesi mbili tofauti za kuua kwa kukusudia. Watuhumiwa hao walipatikana na hatia ya kuwaua Zabron Mokono, Nyaimwa Matiko na Mwita Warioba kwa kuwakata mapanga, huku Mwita Warioba akitenganishwa kichwa chake na kiwiliwili na mwili wake kutupwa porini na ndugu zake. Jaji Kisanya akitoa hukumu hiyo alisema ushahidi uliotolewa na upande wao wa mashtaka haujaacha shaka yoyote, hivyo watuhumiwa sita kati ya saba walithibitika kufanya mauaji ya kukusudia na adhabu yao ni kunyongwa hadi kufa. Hata hivyo, Jaji Kisanya alimwachia huru mtuhumiwa Tobias Chacha baada ya ushahidi kushindwa kuthibitisha kuhusika kwake, kwani ushahidi ulidai ulisikika sauti yake bila kumuona huku kukiwa ni usiku. Awali, wakili wa serikali Frank Nchanila alidai kuwa watuhumiwa wanne wakiwemo watatu wa familia moja, Kanga, Tini na Mangera, walitenda tukio hilo Julai 22, 2018 usiku katika kijiji cha Kenokwe, Mugumu, Serengeti. Wakili Nchanila alidai kuwa watuhumiwa hao kwa pamoja walivamia nyumba ya Mokono aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Ritongo na kumkata mapanga na kusababisha kifo chake. Wakili huyo alidai kuwa watuhumiwa na marehemu walikuwa na chuki kutokana na marehemu Mokono kwa wadai, ambapo kesi ilikuwa mahakama ya mwanzo wakituhumiwa kuwa wezi wa mifugo. Katika kesi nyingine, Kegora Jackson alihukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia kumuua Nyaimwa Mhochi, ambapo inadaiwa alifuata panga nyumbani kwake na mishale na kumvamia na kumkata mapanga marehemu wakati wakinywa pombe. Ilidaiwa tukio hilo lilifanyika Juni mosi mwaka 2018 jioni katika kijiji cha Nyainsense, Mugumu, Serengeti. Pia katika kesi ya pili PI namba ya 20 2018, watuhumiwa Warioba Kibuche na Mwita walidaiwa kumuua Warioba, tukio lililotokea Novemba 4 mwaka 2015 asubuhi kwa kumchinja na kumtenganisha kichwa chake na kiwiliwili na kisha kutupa mwili wake vichakani. Kichwa kiliokotwa mbali, mwili ukiwa kwingine ukiwa umeanza kuharibika. Wakili wa serikali Nchanila alidai watuhumiwa wote watatu akiwemo baba wa marehemu Machera Warioba walimpa kijana wake huyo ng'ombe kwa ajili ya kuolea. Nchanila alidai baada ya kupewa ng'ombe hao marehemu alizitumia kulewa na kushindwa kuoa mke, kitendo kilichomchukiza baba yake na kuandaa mauaji ya kijana wake. Alidai kuwa mzazi huyo aliandaa mauaji hayo kwa kuwaita kwenda shambani kukata miti ya kuchoma mkaa, na huko aliwaamuru Kibuche na Mwita kumkata kijana wake huyo na kumfunga miguu na mikono na kumkata kichwa na kukitenganisha na mwili, huku akiwaonya wasitoe siri ya mauaji hayo. Alidai kuwa mwili wa marehemu ulipatikana ukiwa hauna kichwa, huku fuvu lake likiwa limeliwa na wanyama na kutambuliwa baada ya siku tatu. Wakili huyo wa serikali alidai kuwa kutambuliwa kwa mwili wa marehemu kulitokana na msako wa wanakijiji, ambapo watuhumiwa walilazimishwa kuonyesha eneo walilofanyia mauaji na kukuta kiwiliwili hicho cha marehemu. Upande wa mashitaka katika kesi ya watuhumiwa Warioba, Mwita na Kibuche ulileta mashahidi sita, huku upande wa utetezi ukileta mashahidi wanne ukitetewa na mawakili wa kujitegemea Tumaini Kigombe na Rebeka Magige. Katika kesi ya mauaji iliyowakabili watu wa familia Nyamanche, jumla ya mashahidi saba waliletwa mahakamani wakati upande wa utetezi ulileta mashahidi sita. Taarifa hii imesomwa nami Shamsa binti Hussein, mtazamaji wa Global TV Online. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook pamoja na Instagram tunatumia Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.